Naomba niwasilishe kwenu taarifa ya utendaji wa benki ya NMB kwa mwaka 2022. Ndugu zangu, faida baada ya kodi ya benki ya NMB imeongezeka kwa asilimia 47 na kufikia shilingi bilioni 429. Kwa kweli naona hata hayo makofi si hayatoshi. Mwenyekiti wa board, mwaka 2018 ambayo ni miaka minne tu kutoka hapa, benki ya NMB ilitengeneza faida baada ya kodi ya bilioni 98. Nayo yani tuliona ni mafanikio makubwa. Lakini miaka minne baadaye benki hii inatengeneza bilioni 429. Lakini faida hii ya shilingi bilioni 429 kama nilivyosema ni ongezeko la asilimia 47 kutoka faida ya shilingi bilioni 290 ambayo tulitengeneza mwaka 2021. Ukiangalia hizo namba in absolute terms, yani unatoka 290 unavuka 400 unaenda mpaka karibia 430. Yani hizo kwa namba tu ni zaidi ya bilioni 130. Hilo ni ongezeko tu. Asanteni sana. Tuna hii faida kwa kweli imeendelea tu kuweka historia mpya kabisa ya faida kubwa kabisa kuwahi kutokea kwenye sekta ya kibenki hapa nchini Tanzania. Lakini mwaka 2022 ukiwa ni mwaka wa maadhimisho ya miaka 25 ya benki ya NMB, kwa mara ya kwanza katika historia ya benki hii jumla ya mapato yalivuka trilioni 1 na kufikia trilioni 1.2. Kwa hiyo mapato pia tumeshavuka trilioni, tuko trilioni 1.2. Lakini mwenyekiti, sanjari na nia yetu ya kuongeza upatikanaji wa mikopo kwa makampuni mbalimbali, watu binafsi, lakini pia uwekezaji wetu ambao tunaendelea kuufanya katika sekta za kimkakati, hasa kilimo, biashara ndogo ndogo, biashara za kati, jumla ya mali ya hii benki sasa imevuka trilioni 10 na sasa iko trilioni 10.2. Mafanikio haya ya kihistoria ya benki ya NMB ni matokeo ya mambo makubwa yafuatayo. Nadhani hivi vitu havitokei tu. Wanasema kwamba ukiona vinaelea vimeundwa. Mambo makubwa manne ama matano ambayo kwa kweli ndio yanaendelea kuleta tu mafanikio haya ya kihistoria kabisa ya benki ya NMB. La kwanza kabisa ni ubora wa mpango mkakati wetu sambamba na utekelezaji makini wa mpango mkakati huo. Ni nidhamu ya kutekeleza. Nadhani kwa kweli tumeonyesha nidhamu ya kutekeleza mpango mkakati. Watu wanasema unaweza ukawa na mkakati mzuri kabisa, lakini kama utekelezaji haupo, ambao ni execution, utaandika ukachora na picha nzuri na graphs zikakaa vizuri, lakini kama utekelezaji ambao ni execution haipo, ni sawa na bure. Kwa hiyo mpango bora wa mikakati yetu sambamba na utekelezaji makini, nidhamu ya kutekeleza, tuna imani ndio imetufikisha hapa. Lakini kubwa lingine, uwekezaji endelevu ambao tunaendelea kuufanya kwenye mifumo ya kidijitali yenye lengo la kurahisisha upatikanaji wa huduma zetu. Mwenyekiti, mwaka 2022 na wewe ulikuwa shuhuda pamoja na bodi nzima, tulizindua kampeni yetu ya Teleza Kidijitali ambayo kwa kweli inaendelea kutuletea mafanikio makubwa.
Wakati tunazindua Teleza Kidijitali, tulizindua pia bidhaa kubwa tatu. Ya kwanza ilikuwa ni NMB Pesa Wakala, ambapo sasa tuliwezesha Watanzania kuwa mawakala wa benki ya NMB kwa kutumia simu tu. Lakini pia tulizindua lipa namba ama QR code, ambapo mwenye biashara anaweza akatumia lipa namba, na hivyo basi mnunuzi akatumia tu lipa namba akaskani akalipa bila kutoa fedha taslimu. Lakini kubwa pia tulizindua Mshiko Fasta. Mshiko Fasta ni huduma ambayo inamwezesha Mtanzania kukopa kuanzia shilingi 1,000 mpaka 500,000 kwa kutumia tu simu yake ya mkononi. Hahitaji kuja benki wala hahitaji kuwa na dhamana. Mwenyekiti, kama nilivyosema, Teleza Kidijitali imekuwa na mafanikio makubwa, na sisi sasa tunaenda kuifanya kampeni endelevu. Mwaka mzima huu tutaenda na Teleza Kidijitali. Ambapo wanasimama nashindwa hata kuongea na hawa wafanyakazi wenzangu. Kwa kweli kazi mnayoifanya ni kubwa, kazi yenu ni njema, na matokeo ndiyo haya tunaendelea kuyaona. Lakini zaidi ya yote, mafanikio haya ni kielelezo cha imani kubwa ya Watanzania, ya wateja wetu na mazingira wezeshi ya kibiashara nchini Tanzania. Na kwa maana hiyo, naomba na napenda kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Fedha na Benki Kuu kwa mazingira wezeshi ya kibiashara. Tunawashukuru Watanzania na wateja wetu kwa imani kubwa kwa benki ya NMB, na tunawashukuru wafanyakazi wote wa benki ya NMB kwa moyo wao wa uchapaji kazi. Tunayo furaha kuendelea kuona benki ikiendelea kupata mafanikio makubwa na endelevu ya kiutendaji yenye kuleta tija kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Sasa basi, kutokana na mafanikio haya na sambamba na nafasi ya benki ya NMB katika uchumi wa Tanzania, mengine yote muhimu yanayoigusa jamii ya Kitanzania. Kutokana na matokeo haya, sisi benki ya NMB sasa tunatenga kiasi cha shilingi bilioni 6.2 ili kusaidia jamii na kushirikiana na serikali katika kuboresha maisha ya Watanzania.
Na tunatambua mazingira ambayo tumefanyia kazi kwa mwaka 2022 kwa mtazamo mpana wa kidunia yalikuwa ni mazingira yenye changamoto. Kwa mtazamo mpana wa kiulimwengu ulikuwa ni mwaka wenye changamoto. Mnafahamu changamoto ni zipi ambazo kwa namna moja au nyingine hazikuacha kuleta mabadiliko, kuleta rapsha za hapa na pale kwenye mnyororo wa thamani wa shughuli au sekta nzima ya benki, uwekezaji, lakini pia na biashara kwa ujumla. Jambo la kushangaza, sio la kushangaza kwa sababu ni magic kama Juma alivyosema, la kushangaza kwa maana ya kwamba watu wetu walipoketi kusema hizi changamoto kwetu sio tatizo, badala yake changamoto hizi ni fursa. Hayo malalamiko ya ulimwengu imekuwa ni furaha kwa NMB. Na ndio maana tumeona namba hizo, mtendaji mkuu ameelezea. Kwa upande wa mapato tumeona tulikuwa kwa asilimia 23 kutoka kiasi cha shilingi bilioni 976 kwenda kiasi cha shilingi trilioni 1.2. Hii ni namba kubwa katika mazingira hayo ya mwaka huo uliotangulia. Lakini pia tumeambiwa hapa, na ni kweli zilipitiwa, tunafahamu zilithibitishwa, kwamba tulipata faida yenye ukuaji wa asilimia 49, na hii ni faida kabla ya kulipa kodi, kiasi cha shilingi bilioni 621 kutoka kiasi cha shilingi milioni 416.779. Umeona kitu kingine kikubwa baada ya ufanisi mkubwa huo kuwa unajitokeza. Umeona mwitikio wa watu. Huwezi kwenda kununua kitu ambacho una mashaka na ubora wake, una mashaka na uendelevu wake. Tuliona kwa muda mrefu sana hisa zetu pale kwenye soko zilibaki kiasi cha shilingi 2000 tu kwa muda fulani, zimekaa hapo hazisogei. Tumefunga kwa kiasi cha shilingi 3020 Kwa kila hisa. Hili ni ongezeko la asilimia 51 ndani ya mwaka mmoja. Narudia, huwezi kununua kitu ambacho hakina ubora. Walienda kununua, wamepandisha bei wenyewe, wanajua kabisa uimara wa taasisi hii ya fedha hapa nchini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.